Kutoka Mlima wa Moto, karibuni sana.
Mhm.
Asante sana.
Kwanza tunatamani kuwatambua Mlima wa Moto kuna watumishi wengi sana. Nafasi zenu na majina yenu ili tuweze kuanza sasa.
Jina langu naitwa Mchungaji Paulo Enoki Mgimba. Niko pale Mlima wa Moto, na kikubwa zaidi tunambariki Jehova sana kwa
Amen.
Amen.
sababu ya kongamano kubwa la kimataifa la moto usiozimika hapo Mikocheni B Assemblies of God, kwa mama yetu Bishop Dr. Mheshimiwa Gertrude Lwakatare, kongamano la Shilo. Hili kongamano ni la kimataifa na limekwisha kuanza Jumapili, ndio ilikuwa uzinduzi haswa kongamano hilo, na katika kongamano hilo linaendelea hata sasa, moto unawaka mahali pale, watu wamejaa kweli kweli, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema ya kwamba Shilo kunapendeza, na unaposikia habari za Shilo mwambie na jirani yako.
Yes. Aswa. Sana.
Wengine unasema nyumbani kumenoga.
Kumenoga.
Kwa hiyo mlima wa moto
Mlima wa moto kumenoga.
Kumenoga, kumenoga, kumenoga.
kumenoga.
Hey.
Kwa hiyo anayechelewa chelewa chelewa,
Eh.
Utakuta mwana sio wako.
Utakuta mwana si wako.
mwana ni mwingine utabadilishiwa mpendwa.
Hapo sasa.
Nilichogundua tu mtumishi kwamba sauti tu wakiisikia kwenye masikio yao wanajua kabisa kwamba mlima wa moto sasa mambo ni fire.
Yes. Aha. Ndio moto wenyewe huu.
Au vipi?
Ndio unaanza kuwashwa hapa. Aha.
Hebu tuambie mmejiandaje na hili tamasha ambalo linakuja?
Ili tamasha ni kubwa sana. Kongamano ni kubwa sana la Shilo.
Ndio.
Labda niseme tu kwamba sio linakuja. Tayari lipo, linaendelea.
Tayari.
Limeshaanza.
Na hata sasa tulipo, yani wakati tuko hapa saa hizi, mambo kule yanaendelea.
Mm.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Bishop Dr. Gertrude Lwakatare, amealika wahubiri wa kimataifa.
Ndio.
Nimesikia Watanzania wakisifia hili kongamano kwa sababu limekuwa tofauti kidogo na makongamano mengine ambayo tushawahi kuyaona.
Naam.
Tumeona pale jinsi ambavyo mmejitoa kwa namna moja au nyingine kwa nguvu, lakini pia na moto wa mlima wa moto, jinsi ambavyo tunataka tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ndio. Naam.
Ili wazo lilitoka kwa nani?
Ili wazo lilitoka kwa askofu wetu Dr. Gertrude Pangalo Lwakatare, kwamba taifa ili liweze kuwa na amani linahitaji maombi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mnapopaza sauti zenu mbele za Mungu, amani itakuwepo, upendo utakuwepo, mshikamano utakuwepo. Kwa nini? Tunapokuwa na amani na tukamwomba Mungu kwa bidii, hakutakuwepo na vibaka, hakutakuwepo na watu ambao wanaofanya mambo mabaya, bali tutakuwa ni watu ambao tumekaa katika taifa ambalo lililobarikiwa na Mungu.
Mi swali langu nauliza kwamba kongamano hili ni kwa ajili tu ya mwaka huu au lipo toka zamani au litakuwa la mwendelezo?
Ili kongamano ni makongamano ambayo tunafanya kila mwaka. Kila mwaka mwanzoni mwa mwezi wa 12 huwa tunafanya kongamano hili la Shilo Tanzania.
Mhm.
Ni maono ambayo Mungu amempa mtumishi wa Mungu askofu wetu Dr. Gertrude Lwakatare, na Mungu akamwambia tutaenda tufanye kongamano kwa ajili ya wana wa Mungu. Na maana ya Shilo ni nini?
Mm.
Shilo maana yake ni mahali ambapo watoto wa Mungu wanaenda kupeleka shida zao za aina mbalimbali. Na ili kongamano bahati nzuri huwa alibagui dini ya mtu, kabila la mtu, rangi ya mtu. Watu wote wanaoingia pale wanaingia kuja kumlilia Mungu na Mungu anaachilia majibu yake. Na kwa nini? Ili limetoka kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale, sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, inaelezea mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ana. Ana alikuwa ameolewa na mume wake, lakini akawa hapati mtoto. Kwa mila na desturi za wenzetu kwamba mwanamke anapokuwa hapati mtoto ni sharti aolewe mwanamke mwingine. Sasa akamwolea mwanamke mwingine ambaye anaitwa Penina.
Ndiyo.
Huyu Penina alipopata mtoto akamtesa sana Ana. Ana akawa ni mwanamke wa kulia tu. Mume anampenda lakini yeye analia kwa sababu anatamani kupata mtoto. Kina mama mnajua unapokuwa una mtoto jinsi unavyodhihakiwa na mwanamke mwenzako.
Ndiyo.
Unajaribu kumwomba tu, naomba uende dukani ukanunulie kitu fulani, akwambia zaa wa kwako. Kwa nini
Mzawa kwako.
Kweli.
umsumbue mtoto wangu? Kwa hilo jambo lilimtesa sana Ana. Ana akawa analia kwa uchungu, lakini akakumbuka kwamba inanipasa sasa niende Shilo, niende nipeleke maombi yangu mbele za Mungu, na nitakapomlilia Mungu, Mungu atanipa majibu. Na kweli Ana akaweka nadhiri na Mungu kwamba Mungu, ukinipa mtoto mume nitampeleka madhabahuni mwako akutumikie.
Mungu ndipo sasa aliposikia kilio chake akampa mtoto ambaye anaitwa Samueli, na ndio tunamsoma kwenye Biblia mpaka leo. Kwa hiyo maana ya Shilo ni mahali pa kupeleka shida zako.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapokuja, kwa mfano siku ya leo, asubuhi ya leo tulikuwa na ibada nzuri, tuliona Mungu akifanya mambo makubwa. Kuna mwanamke ambaye alikuwa na mwaka mmoja anatokwa na damu mwaka mzima, alipojifungua tu ile hali ikaendelea mwaka mzima, lakini baada ya maombi zile damu zilikata pale pale.
Ndio.
Akamshangaa Mungu, akawa anamtukuza Mungu kwamba hakika na mimi nimemuona Mungu kwa namna tofauti.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Yaani maana yako, yani nimegundua kwamba watu wenye matatizo sasa ndio sehemu ya kwenda kuyatatua hayo matatizo.
Sahihi.
Yes.
Kwa maana unawaambia nini Watanzania ambao wanakusikia sasa hivi kupitia +255 Global Radio kuhusiana na hili kongamano?
Kuna Mtanzania ambaye anateseka na magonjwa. Kuna Mtanzania ambaye anateseka na umaskini. Wakati mwingine watu wanasema kwamba umaskini huwezi ukaondoka. Mimi naamini umaskini unaondoka. Unaondoka kwa njia gani? Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakuonea wivu tu, akaamua kukutumia vitu vyake. Unashangaa ulikuwa unafanya kazi, ghafla unafukuzwa kazi.
Ndio.
Sasa hiyo hali unaweza ukaitoaje? Uweze kwenda kwa mganga wa kienyeji ukapata majibu. Uweze ukaenda hospitali kwa daktari wa kawaida ukapata majibu. Majibu yapo kwa Yesu. Unapokimbilia kwa Yesu ndipo sasa tunapokuombea na Mungu anashusha majibu. Unashangaa milango ya kazi imefunguka na umaskini unaondoka kwako. Kwa sababu gani? Ulikuwa huwezi kulipa kodi ya nyumba. Kwa sababu sasa umepata fedha, unaenda kulipa kodi ya nyumba, unasomesha watoto wako.
Ndio.
Nimesikia mkisema kuhusu habari ya St. Mary's hapa kwamba unatamani mtoto wako asome shule nzuri, ukampeleka shuleni kwa sababu sasa umefunguliwa na uwezo umeupata, na mtoto wako akaenda akasoma shule nzuri ambayo ulikuwa unatamani kwamba mtoto wangu asome katika shule ambayo iliyo nzuri.
Uwezo una.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwamba inawezekana umaskini kuondoka kwako, inawezekana magonjwa uliyokuwa nayo yakaondoka, inawezekana shida ulizokuwa nazo zikaondoka.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.